Mashabiki wa timu ya wananchi ya Young Africans wakiwa katika shangwe furaha kwelikweli mara baada ya mchezo kumalizika wa dabi ya Kariakoo, ambapo Young Africans alifanikisha kwa kuichakaza vikali Simba Sports Club kwa mabao 2-1 dakika 90 zikitamatika hivyo. Goli la kwanza kwa upande wa Young Africans liliwekwa kimiani na si mwingine na Stephane Aziz Ki ambaye alisababisha penalti na mwisho wa siku akachukua penalti na akapeleka mpira kambani. Naam, na kipindi cha kwanza pia kabla ya kumalizika tunaona mkwaju Mulua, tunaona fantastic touch ya Joseph Ibrahimovic Gwede akiupeleka mpira kimiani, ingawa ni goli la pili ambalo limezua taharuki na hali ya sitomfahamu kwa mashabiki wengi wa soka hususan Tanzania na East Africa ama Afrika Mashariki, ya kwamba ulikuwa ni mpira ambao ni offside kwa namna moja ama nyingine, lakini ni goli ambalo liliruhusiwa na mwamuzi Ahmed Arajiga kupelekwa pale kati ili kuanzishwa, na ilikuwa ni goli la pili la Young Africans ikiwa ni suspension, of course ni suspensions ya mashabiki wengi wa mpira hususan mashabiki wa Simba Sports Club wakisema ya kwamba ilikuwa ni offside kwa namna moja ama nyingine. Naam, hilo lilikuwa ni goli la pili, na of course kwa upande wa goli la kufutia machozi la Simba Sports Club lilikuwa kimiani na si mwingine ni mchezaji Fred Michael, pasi kutoka kwa Fabrice Luamba Ngoma, moja kati ya pasi ambazo zilikuwa ni patashika kweli kweli. Mashabiki wa Young Africans wapo katika hali ya furaha kweli kweli. Mashabiki wa Young Africans wapo katika hali ambayo ni hali ya furaha katika namna ambavyo unaona kabisa nyuso zao, lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club hawapo mbali nao, wanaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanafurahia mafanikio ya wapinzani wao, wanafurahia namna ambavyo wapinzani wao wamekuwa wakiunga mkono of course namna ambavyo viongozi na benchi la ufundi, lakini pia ushirikiano uliopo baina ya wachezaji na mashabiki ni ushirikiano ambao unatoa tafsiri rahisi ama tafsiri kamili ya mchezo wa mpira wa miguu, na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa. Unaona jezi ya Simba ikiwa hapa, naye anapata burudani, anaburudika kweli kweli, na hii ni mara baada ya Young Africans kuifanikiwa kuichakaza Simba Sports Club. Kumekuwa na taarifa za hapa na pale, ikisemekana baadhi ya nyota wa Simba Sports Club ambao walikuwa katika nyakati ambazo si nzuri kwa namna moja ama nyingine, inasemekana wapo mbioni kuachwa na klabu hiyo, mmoja akitajwa Saido Ntibazonkiza, lakini mchezaji mwingine ambaye inasemekana mkataba wake unaelekea ukingoni ni Clatous Chota Chama. Uhalisia uko wapi na ukweli ni upi juu ya taarifa hizo? Tuone mwisho wa msimu ripoti gani ambazo zitatolewa na kitu gani ambacho pengine uongozi utakifanikisha ama utakitekeleza ili kuweza kuitengeneza Simba ambayo iko bora. Lakini this time around, speaking about Young African Sports Club, it's one among of the best team, one among of the incredible team, moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri kweli kweli. Mashabiki wamekuwa na moyo, mashabiki wamekuwa na hali ya kujitoa kwa wingi ili kuweza kuisupport timu yao. Mashabiki wa Young Africans ni moja kati ya mashabiki ambao kwa sasa wanaonekana kuwa na hali ya kuipenda kweli kweli timu yao. Naam, hayo ni mafanikio ambayo wanayapata wakiwa na chini ya uongozi wa rais, mkurugenzi wa makampuni ya GSM, namzungumzia Engineer Hersi Said, moja kati ya watu ambao ni smart sana katika akili, ni smart sana katika football na ni football strategist, ni mwanaharakati lakini pia mwana mipango wa mchezo wa mpira wa miguu. Anafahamu vyema namna ambavyo pengine timu inaweza ikawa bora, anafahamu ni jinsi gani ya kutengeneza kikosi kizuri, anafahamu ni jinsi gani ambavyo timu bora inatengenezwa, na si kwa kupiga mayowe, si kwa kujibizana, wala si kwa kujibizana kwa namna moja ama nyingine. Ni kwa mipango, lakini pia ni kwa matumizi mazuri ya bajeti ya fedha ambayo klabu inaipata na the way timu ambavyo ame structure. Unaona ni jinsi gani ambavyo Yanga inakuwa ni timu ambayo of course ni threat team, ni timu ambayo ni tishio, ni timu bora, ni timu yenye uwezo mkubwa, na hivi ndivyo ambavyo mashabiki wa Young Africans wanavyofurahi, na hivi ndivyo ambavyo mashabiki wa Young Africans wanapata burudani nzuri kutoka katika kwa wachezaji wao, kutoka katika benchi la ufundi, kutoka kwa viongozi na.